Watoto nateseka nao. Aya, nikapata mwingine huyu hapa.
Eh.
Nilipopata mwingine huyu hapa, yani kila nikikaa babu yao anatamba. Anasema mimi watoto wote lazima nitajua mimi pa kufanya.
Sawa sawa.
Mimi nilichoona kujiepusha watoto wangu nikatae yule babao na huyu.
Sawa.
Kwa nilivyomkataa babao na anapinga kila siku, lazima nikuue, lazima nikuue. Mimi nikaja kuumwa miaka 3 bila ufahamu. Sielewi kama ndo kaloga yeye, sielewi kaloga nani, sijui sasa. Lakini ndio hivyo sasa, kuanzia miaka hiyo katufuatilia mpaka kafika tunapokaa.
Sawa.
Kaomba msamaha, mtoto alikuwa kashakata sasa wake na karatasi ya polisi ninayo. Kaomba msamaha, nataka nilee watoto, nikamwambia kulea watoto huwezi ukalea. Sasa hivi sio kwa wakubwa utalea nini, alipokuwa wadogo hujawalea. Huyu kulingana kashaingia dini ya imani. Akasema mama, tusimkatae moja kwa moja, mwache tumuite baba tu.
Sawa.
Umeona? Kaambia sawa. Kumbe alipokuwa anakuja sielewa anachokileta.
Yaani moja kwa moja unachokisema, huyu ndiye alifanyika kuwa lango. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu hapa ndiye alifanyika lango kwa huyu mama, na shetani amepitia kwake, na walipotoa ile sadaka walitaka kumrithisha huyu uganga wa kienyeji. Yaani babu yake alitaka awe mganga wa kienyeji.
Na mpaka sasa hivi ndo anavyoongea, bado yuko hai bibi ya mtu, babu ya mtu kafa mwaka jana.
Ehe.
Bibi ya mtu yuko hai anatamba na ndugu zangu kijijini, anambia lazima atamleta nimpe uganga.
Umeona eh? Yaani ninachokisema,
Na wa kiume juzi hapa katoroka, akaondoka huko kwa hajaniaga wala nini. Akaondoka, nasikia mimi niko Morogoro. Umefuata nini? Niko kwa bibi na huko alikofia babu yangu, nimeenda kuangalia kaburi. Nakuhusu nini?
ehe.
Kakaa kaja kurudi juzi hapa, hata wiki ngapi bado.
Yaani tunachokisema jamani, Bwana asifiwe, kwamba ziko madhabahu zinaendelea kutesa watu, na hiki ndicho ninachokisema. Sasa familia ya huyu mama imeendelea kuteseka kwenye madhabahu kwa sababu kuna maagano yaliyofanyika kabla ya hapo, na hiyo agano lilofanyika wakataka kumtoa huyu, na ndio maana bibi yake kila akikaa anataka kumrithisha uganga. Jamani, Bwana asifiwe. Apigwe asipigwe? Apigwe asipigwe? Kwa jina la Yesu aliye hai, huyu hatakuwa mganga hata pale alipo kwenye ile madhabahu. Naona anaanza kuondoka, hiyo madhabahu inaondoka, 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 hapo hapo ulipo na kuchomoa, toka! Huyo hapo, huyo bibi anapigwa, bibi anapigwa, bibi anapigwa, bibi anapigwa, anapigwa, wanapigwa, wanapigwa, jamani, wanapigwa, wanapigwa, wapigwe wasipigwe, wapigwe kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe bibi hapo ulipo na kunyonga kwa jina la Yesu aliye hai. Bibi na kunyonga hapo ulipo. Hawa sasa wako huru, tumewajengea madhabahu ya Mungu katika jina la Yesu. Hawa wako huru. Anaondoka, umeona? Leo hatushughuliki sana sisi leo. Anaondoka huyo. Yaani pale alipo naona anapigwa. Pale alipo anapigwa. Pale alipo anapigwa. Naona bibi anahangaika. Naona bibi anahangaika. Anahangaika. Ya fire. Fire. Anatafuta pa kukimbilia. Anatafuta. Anatafuta kule alipo kwao. Naomba mkae vizuri na watoto. Naona mkae vizuri na watoto. Mkae vizuri na watoto. Mkae vizuri na watoto. Mkae vizuri na watoto. Bibi anatafuta.
Toka kwa jina la Yesu.
Zunguka naondoka yule Mungu wangu. Jamani.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bibi unahangaika huko uliko. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu tunashughulika hapa sasa. Sio hawa, sio hawa. Hebu shughulika na wale walioko nyumbani. Shughulika na wale wanaotambika kule.
Toka kwa Yesu aliye hai. In the name of Jesus. Piga, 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 piga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu.
Unapigwa.
Piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Fire! Fire! Moto! Moto! Fire! Fire! Wanapigwa! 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 Toka! Fire, fire! Wanapigwa! Wanapigwa! Wanapigwa!
Naona anahangaika.
Rabababababa. Rababakasokorobo. Rikarababababo. Shekarabarikarabo. Inavunja, navunja, navunja, navunja.
Unajua, namuona bibi kule aliko.
Naona anaingia kwenye kachumba kasiri. Alafu anapoingia pale naona amechukua kibuyu. Na kile kibuyu naona anaanza kutaja majina ya hao watoto. Naona huyu hapa ambaye alifanya kuwa anataka kufanya kuwa mganga.
Bravo!
Ninaona anataja jina lake. We bibi, we bibi, hapo ulipo na washa moto, na pasua hicho kibuyu. Pasua, pasua.
Moto!
Pasua, pasua.
Moto!
Pasua.
Moto!
Pasua.
Navuruga, naharibu, nateketeza kwa jina la Yesu, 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 pasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pasua kibuyu. Pasua kibuyu. Kwa jina la Yesu.
Ninavuruga, navuruga, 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 navuruga.
Bwana asifiwe.
Roma baba roho saka
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba mtulie. Naomba mtulie. Roho Mtakatifu ananiambia yule bibi anaenda kufa. Wangapi wanataka afe? Mama, uko tayari afe? Mama, uko tayari afe? Mama, uko tayari afe? Unataka afe? Tunazika, la sivyo aokoke. Futi 6 chini tunazika. Wangapi wanataka afe?
sekarimboroto no mama.
Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunachokisema kinatoka madhabahuni pa Mungu. Sema amen. Sisi usikasema labda ni wauaji, ila Biblia inasema usimwache mchawi, mwanamke mchawi akaishi. Si ndio eh? Ndivyo Biblia imetuamuru. Sasa bibi, tunakwenda kukua. Usalama wako uokoke. Usalama wako huko uliko uokoke. La sivyo utabeba matunguli yako utayaleta hapa. Na usipobeba matunguli yako tunakutangazia na kupa siku 5 za kuishi duniani. Jamani, Bwana asifiwe. Tumempa siku ngapi? Tumempa siku ngapi? Leo ni Jumaa ngapi? Leo si Ijumaa. Sasa anza kuhesabu siku 5 kuanzia leo, na utaona wanatangazia kwamba tumeenda kwenye msiba Morogoro. Huyu aliyekuwa anataka afanye mganga, maana ninachokiona ndani yake ninaona kuna nyota ya mafanikio kwa huyu binti. Ndicho ninachokiona. Ndiyo maana wanataka kumtumikisha sana. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa tunakwenda kitu kimoja. Nataka wewe utamke. Nataka wewe utamke. Nataka wewe utamke, sawa? Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana leo nimesema hatushughuliki na hawa. Hapa si hawa ni wetu. Amen. Ile tunayeshughulika naye sasa ni bibi yule kule. Yuko kule. Huyo bibi ndio tunayeshughulika naye sasa hizi. Jamani, wapigwe wasipigwe?
Pigwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Jamani, wapigwe wasipigwe? Natangaza bibi, kwa jina la Yesu aliye hai, achilia nafsi za watoto hawa hapo ulipo. Kwa jina la Yesu nakutangazia. Nakutangazia kuanzia sasa hivi. Hapo ulipo Morogoro. Bibi, hapo ulipo Morogoro, ninaamuru kwa jina la Yesu aliye hai, ninakutangazia, nimekupa siku 5, na hizi ndani ya siku 5 usipookoka tunakwenda kukuzika katika jina la Yesu aliye hai, na utakuja ujisalimishe mbele ya mama huyu ambaye umetesa familia yake, kwa sababu unanisikia hapo ulipo na ninakuona umekamata usinga mweusi kwenye mkono wako, huku ukiendelea kusema sema maneno randa mama, kwa jina la Yesu hayaanza kupiga, sema apigwe.
Pigwe, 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 pigwe kwa jina la Yesu.
Apigwe, pigwe, piga, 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 piga.
Napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Rapo
Jamani, Bwana asifiwe. Nimekwambia hivi, unaona huyu binti anachokifanya huyu? Yule bibi ndio anachokifanya kule.
Jina lake Rosari, afu liko kama hivi hivi hivyo hiyo sura.
Jina la Yesu aliye hai.
Ramo sekereberita na mamo
Bibi anaitwa nani? Rosi? Rosari. Aha. Kumbe ni Rosari eh? We Rosari, ndio unayetesa hao watoto? Rosari, hapo ulipo. Ninakuona, ninakuona. Unaendelea kuzunguka kwenye hicho chumba, alafu kwenye hicho chumba nauona moto. Nauona moto wa Yesu unaanza kushuka. Naona unaungua sasa. Ehe, tayari, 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 tayari bibi anaanguka chini. Haya.
Ramo sekerebe Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Rabo shekerebenita na mama.
Kazi zake zimeharibika. Kazi zake zimeharibika.
Naharibu, naharibu, naharibu.
Kazi zake zimeharibika. Kazi zake zimeharibika. Zimeharibika. Ninaona tu anaendelea kufanya mchezo, lakini tayari hana nguvu tena, hana nguvu tena. Hana nguvu tena. Hana nguvu tena. Na kiona kile chumba ambacho ameketi, naona kile chumba ambacho ameketi yule bibi, naona pale nguvu zake tayari hazifanyi kazi saizi. Ila nachokiona tu anaendelea kujitia nguvu. Ninachoomba sasa, naona hii familia inakombolewa. Mama, familia yako inakombolewa. Inakombolewa familia yako. Lakini Roho Mtakatifu anachoniambia hapa saizi, anasema hivi, familia hii iko mikononi mwako mama. Wewe ukisimama na yenyewe inakwenda kusimama. Kuanzia leo nakupa agizo kutoka madhabahuni, usimwache Yesu. Huyo Yesu ndiye anakwenda kuikomboa mazima. Piga Yesu makofi mengi na vigelegele. Unaona huyu anachokifanya hapa? Huo mkono huo. Unaona huo mkono unaofanya huo? Ndio bibi anachokifanya kule kwenye ule usinga. Anafanya fanya hivi. Hana nguvu na dawa zake hazifanyi kazi.
Mwingine waganga kienyeji.
Yaani ndio hicho, yaani nimeona ameingia kwenye chumba chake kile cha uganga anachofanyaga ulozi.
Mtoto wa kike kazaa watoto 9, kala wote kabaki mtoto huyu.
Huyo huyo, yaani hata haijalishi amefanya nini. Naona kwenye kile chumba ninaona ambacho anafanyaga ulozi, na akifika kwenye kile chumba akitamka maneno yanakuwa. Saizi na sisi tumesafiri katika ulimwengu wa roho, ninaiona nguvu ya Mungu ipo kwenye kile chumba. Sasa na sisi tunataka tupambane na ile nguvu yenye kwenye kile chumba katika jina la Yesu aliye hai. Tunaivunja ile madhabahu kwa jina la Yesu aliye hai. Madhabahu anguka, madhabahu anguka, madhabahu anguka, madhabahu anguka, bomoka na kubomoa na kubomoa, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu, bomoa kwako chumba Yesu hai, bomoka.
Toka kwa jina la Yesu. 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 Nabomoa kwa jina la Yesu. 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 Fire! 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 Kwa jina la Yesu. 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 Rabo bo bo seke na mama mama mama.
Alikuwa anataka akimbie. Yaani bibi kinachomfanya pale sasa anahangaika. Anatafuta njia ya kukimbilia, haioni. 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 Yesu, ninaomba sasa uwarejeshe watoto hawa wa mama huyu katika jina la Yesu aliye hai. Bibi tumeshamfukuza kwenye hii familia, na kidole kile ambacho aliwekewa huyu binti akiwa ana hirizi mkononi, na alitaka kurisishwa uganga wa kienyeji. Mimi ninamkomboa kwenye hicho kidole hicho hapo. Yes, hicho hapo, hicho hapo, hicho kinakombolewa. Naona kinatolewa, naona kinatolewa, naona kinatolewa, naona kinatolewa, naona kinatolewa, naona kinatolewa, kinakombolewa. Yes, come on, kwa jina la Yesu aliye hai. Hicho kidole kinafunguliwa, anafunguka huyu.
Rabo
Tayari.
Rabo.
Rudisha hapa, rudisha.
Rabo. Unakombolewa kwa jina la Yesu.
Akifunguka dada mtu hata huyu.
Rabo seke na mama. Ninakomboa, nakomboa, nakomboa, nakomboa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you Jesus. Anahangaika.
Bibi anahangaika kule.
Anahangaika bibi, anahangaika. Anahangaika bibi.
Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka,
Moto.
moto unawaka, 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 moto
Moto. Moto.
Anakombolewa sasa.
Ni moto,
Anakombolewa sasa. Kwa sababu ndiye aliyekuwa amefanya lango la kurisishwa uganga wa kienyeji.
moto, ni moto, unawaka moto, moto wa Yesu.
Wewe uganga wa kienyeji wewe, kwenye kidole hicho toka.
Ni moto, ni moto, moto, ni moto.
Toka. Mwacha haraka. Wewe uganga. Navunja hiyo madhabahu.
Rabo,
Navunja hiyo madhabahu. Fire!
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. Kae vizuri, mkae tu vizuri. Mama sogea tu mbali, asije kanuni. Weka tu mbali mama.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kaa tu mbali mama. Hapa wanaotafutwa ni hawa watoto.
Rubumakabo sekereberitanama.
Vijana naomba mkae.
Thank you Jesus, thank you Father.
Sije mkacha mama mchungaji akapotea.
Ninaachilia nguvu ya Bwana, ninaachilia moto wa Bwana, ninaharibu, ninateketeza.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Kabobo sekereberitanama.
Ninakomboa. Anatuma nguvu, naona kuna nguvu fulani zinakuja hapa. Naona anazituma hizo nguvu zije kwetu zitushambulie. Anatuma hizo nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu zimrudie mwenyewe.
Na uwasha moto.
Zimrudie mwenyewe.
Toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Ninavuruga na kuharibu. Toa kitu hicho.
Toka, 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 toka.
Tipo moko maka robo shika raba loko robo.
Toka, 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 toka. Haya, toka, toka, toka haraka. Haraka, haraka.
Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, hamna mamlaka sasa.
Haya.
Kwa jina la Yesu.
Jamani, Bwana asifiwe. Huyu binti mmeona kile kichwa anachozungushaga kile. Sasa kile anapofanya uaguzi, ule uaguzi unatokea kichwani. Kama akizunguka hivi, sio yeye. Akizungusha kile kichwa ndicho waliko wanataka afanye. Akifanya fanya hivi ana
Samahani mchungaji. Kichwa mi mamangu alikuwa amezidiwa, nikamchukua kumleta huku. Sasa huyu kakaangu kwenye mji sisi alikuwa peke yake, nikamwambia kaka, baki na mtoto huyu, huwa unamtuma hata maji. Yeye kamfuata, akaambia utakaa na mtoto huyu wewe kama nani? Inabidi kaka achie kusudi wanaogopewa wale watu kumpa mtoto mwenyewe hivi alipokomboa ndo anahadisia, hajanihadisia miaka yote.
Tulia hapo kwa jina la Yesu.
Akaniambia usiku akaumwa ghafla, babake mkubwa yuko mbele. Akaambia nataka mwanangu nipeleke hospitali. Akamwambia usimpeleke, haya mambo ya kienyeji. Usiku wa manane mwenyewe anavyohadisia, kamwamsha, mimi sipo hapo, kamchanja dawa kichwani, kamwambia huu ndio ulinzi wako.
Tulia hapo. Si ndio maana nikasema yaani huyu kwenye kichwa chake walifanya maagano ya damu.
Ndio kichwa hicho kinachomsumbua. Ndio kinachomsumbua kichwa.
Na hiyo damu ilivyofanyika tayari anakombolewa. Anakombolewa. Anakombolewa huyo. Anakombolewa huyo. Naona damu inafutika. Ile ulinzi ule aliowekewa. Unafutika, unafutika. Unafutika huo ulinzi. Tayari, tayari, tayari. Unafutika huo ulinzi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wakamate hao. Wakamate hao. Tayari hiyo nguvu imeshakuachia katika jina la Yesu aliye hai. Tayari hao.
Anamwambukiza.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Anamwambukiza tena eh?
In the name of Jesus.
Anamwambukiza tena nguvu ni?
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Njoo niwasaidie hapo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Na ukomboa utosi wako waliokuwekea ulinzi.
Wewe nimekwambia ukae pale unaangalia nini wewe?
Na ukomboa utosi wako na kuwekea ulinzi, na utoa. Na utoa kuanzia sasa hivi. Toka! Na kufuta kwa damu ya Yesu Kristo.
Nimesema jana.
Toka!
Yaani nimetoa vitu vyangu kwa gharama bila hiyo afunguliwi.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Nimesema kwa sadaka kubwa bila mimi alipia
The name of Jesus.
Alipia pale. Nilipogharimia mimi.
Uligharamia bei gani?
Kwa jina la Yesu aliye hai. The name of Jesus aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Fire.
Ipo damu ya Yesu ipitayo thamani zote. Na hiyo damu sadaka kubwa.
Rabo sekereberitanama.
Na kukabidhi Yesu leo.
Yes.
Alivyomwekea kamzalia.
Yes. Yes. Moto wa Bwana, moto wa Kristo.
Anaitwa nani?
Waendelee kunena mema.
Anaitwa nani? Esther. Na kukomboa Esther kwenye hiyo madhabahu waliokufanyia.
Esther. Na sio kuna Esther.
Na kukomboa in the name of Jesus.
Kuna nani kama kuna Elena.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Bravo! Shekereberitanama.
Toka!
Elena sitaki.
Ninavuruga na kuharibu.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Esther rudi, Esther rudi, unarudi. Toka.
Rebo.
Elena toka.
Yuko baharini najua.
Elena toka.
Yuko baharini najua namna.
Elena toka.
Kia kuzimu najua huyu.
Elena toka.
Mtu anaenda wapi?
Elena toka.
Anaenda wapi?
Elena toka.
Uliza.
Toka, nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Nenda kuzimu. Toka kwa jina la Yesu aliye hai. In the name of Jesus. Wache huyu tayari nafsi yake inarudishwa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba msogezee binti yake. Ndio nikamata huyo. Shika mikono yake. Hatuna muda wa kubishana pepo sisi saizi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Anaitwa nani? Flora. Kwa jina la Yesu, Flora. Flora unarudi. Flora unarudi. Flora unarudi. Come out! Kwa jina la Yesu aliye hai. Mlaze hapo chini. In the name of Jesus. Bwana Yesu, wewe ni mtenda maajabu. Ni Mungu unayefanya ukombozi. Ni Mungu unayekomboa nafsi za watu. Katika jina la Yesu aliye hai, waliokuwa wanawatesa wanakwenda kuteseka wao. Waliokuwa wamewashikilia kwa jina la Yesu aliye hai wanakwenda kushikiliwa wao. In the name of Jesus. Nami ninamkamata bibi. Nami ninamkamata Rosari mahala pale alipo. Ninamfunga kwa minyororo katika jina la Yesu. Na nikisha kumfunga ninamseta kuzimu, na kazi zake kuanzia leo hazitafanya kazi. Katika jina la Yesu, uganga anaofanya kuanzia leo hautatoa majibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo Rosari, hapo ulipo, ninafunga kazi zako na ninafunga mawasiliano na hii familia katika jina la Yesu aliye hai. Thank you Father, Holy Spirit. Nakushukuru Yesu. Pigia Yesu makofi mengi. Mungu ananiambia kwenye nyumba yako pale mnapoishi, natakiwa tuje, kuna vitu fulani tunatakiwa tuvifanye pale. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna mahali huwa wanapitiaga wanakupata. Sasa mchungaji, itabidi twende kwenye familia ya mama. Inatakiwa twende tukaifanyie ukombozi ile nyumba. Ile nyumba inatakiwa ifanyiwe ukombozi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa kuanzia leo wako huru katika jina la Yesu aliye hai. Huyu binti ambaye alichanjwa kwenye utosi ili umwekee ulinzi, sisi tumemwekea ulinzi wa Yesu. Hiki kichwa katika jina la Yesu aliye hai hakitaendelea kutikisika tena. In the name of Jesus. Nakomboa kichwa chako katika jina la Yesu. Ninakizindika kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuwekea ulinzi wa Yesu kuanzia leo hii. Na huo ulinzi wa Yesu ndio utakuwa kinga yako. Hakuna kinga tena ya waganga wa kienyeji, hakuna kinga ya wachawi, hakuna kinga ya warozi. Katika jina la Yesu aliye hai. Yesu, ingia ndani yake sasa. In the name of Jesus. Pokea Yesu. Fire Holy Ghost. Mungu awabariki sana. Mpaka hapo tumefikia mwisho katika jina la Yesu aliye hai. Mpaka hapo tumefikia mwisho. Karibu Mchungaji Bruno uweze kuendelea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Jehova makofi na vigelegele. Amina. Lakini nataka nizungumze jambo moja kuhusu kwa huyu mama. Kama
Alivyosema mtumishi wa Bwana. Kama unakumbuka jana nilisema wahi hapa. Kwa yale ambaye alikuwa anasema mtumishi wa Bwana pia ndio hayo nilitaka niseme na wewe. Amina. Unasikia mama nani? Ni jana nilisema uwahi mapema kufika. Lakini yale ambayo nilipasa kukufahamu kukuambia mtumishi wa Bwana ameshaambiwa. Sasa wewe inatakiwa ukifanya mchezo hao watoto wako utawapoteza. Fika kanisani kila siku, kazi hazina mwisho. Nasikia mama?